Sallallahu alaihi wasallam alipewa jawamiul kalim, maneno yale ambayo yana upana wa maana na maneno yenyewe mafupi. Wewe unaweza ukafanya tasbihi za kwako kivyako vyako ukasema maneno mengi, lakini kumbe kama ungesema yale aliyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam unajikuta umebeba maana kubwa sana. Ngoja nikupeni mfano. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuwa amemaliza kuswali alfajiri, akaingia nyumbani kwa mke wake mmoja, akamkuta naye alipomaliza kuswali amekaa sehemu yake hajaondoka. Basi Mtume akamwacha aendelee na tasbihi zake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka akaenda kuwasalimia wake zake wengine. Sasa kule alizunguka zunguka mpaka jua likawa limepanda kidogo. Aliporudi akamkuta yule mama yuko pale pale. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kutupenda umma wake wote akataka amfundishe kitu yule ili na sisi tukipate. Akamwambia mke wake, akamwambia, tangu nilipokuacha bado uko hapo hapo? Akamwambia ndiyo. Akamwambia basi nilipoondoka mimi baada ya kukuacha hapo nimesema maneno matatu, maneno manne nimeyarudia mara tatu. Kama yangepimwa maneno manne hayo niliyoyarudia mara tatu yangepimwa na yako uliyosema tangu ukae mpaka saa hizi, yangu yangeshinda ya kwako. Subhanallah. Maneno manne ameyarudia mara tatu yameshinda ya yule mama aliyoyasema zaidi ya masaa mawili. Mama yule amesema maneno zaidi ya masaa mawili, ya Mtume amerudiwa mara mbili, mara tatu tu maneno manne. Yasikilize maneno yenyewe manne, alafu uje uyachunguze uone uzito wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema hivi, nimesema hivi nilipoondoka, subhanallahi adada khalqihi, subhanallahi ridha nafsihi, subhanallahi zinata arshihi, subhanallahi midada kalimatihi. Umeona maneno hayo? Akarudia tena, subhanallahi adada khalqihi, subhanallahi ridha nafsihi, subhanallahi zinata arshihi, subhanallahi midada kalimatihi, subhanallahi adada khalqihi, subhanallahi ridha nafsihi, subhanallahi zinata arshihi, subhanallahi midada kalimati. Maneno makubwa kweli. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyasema maneno hayo, ikawa amemshinda yule mama kwa kipindi chote. Kwa hiyo ndugu zangu, kama una kitabu chako kidogo na huku unavizia Lailatul Qadri, angalia maneno aliyokuwa akiyasema Mtume wakati wa kuomba na kumsifu Allah. Sema hayo, hukosi kitu, utapata kitu kikubwa sana.